Amen. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kila mwenye pumzi anaweza akamshangilia Yesu Kristo aliye hai. Kama una pumzi na una nguvu, unaweza ukasimama ukamshangilia Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha, anayeweza kuokoa wanadamu akawapa nguvu na uzima tena. Inuka ukamshangilia Yesu. Amen. Yesu aliye hai. Amen. Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunaendelea na siku saba za moto. Sema za moto. Na leo ilikuwa ni siku ya sita ya mkutano. Bwana asifiwe sana. Siku ya ngapi? Siku ya sita ya mkutano. Bwana asifiwe sana. Tunakuletea moto wa Injili ya Yesu Kristo iletao uponyaji. Si injili nyingine bali ni injili inayoleta uponyaji. Bwana asifiwe sana. Inayookoa wanadamu kutoka katika giza na kuwapeleka katika nuru. Haleluya. Amen. Kabla sijaendelea sana nitajitambulisha majina yangu. Jina langu naitwa Bezaleli Maile, natokea Chuo Kikuu cha Mzumbe, ni mwanakasi wa Tayomi, nimeokoka, nampenda Yesu sana. Pamoja sambamba na hayo, nipende kushukuru uongozi wa serikali ya mahali hapa pamoja na wachungaji wetu wazuri sana, Mungu awabariki, pamoja na kila mmoja aliyefika mahali hapa. Uwe kanisa lolote lile, Yesu habagui dini. Uwe Mkristo, uwe Mwislamu, itifaki imezingatia. Mshangilie Yesu sana. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana. Niseme tu neno moja kabla mtumishi wa Mungu hajaja. Katika siku ya leo Bwana amekuandalia kitu kimoja kikubwa sana. Haleluya. Bwana ameandaa jambo kubwa la kukuokoa mtu wa Chakwale. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Sasa kabla mtumishi anakuja, twende tukawashe moto. Jinsi naomba mahali hapa mara moja. Tunaenda kuwasha moto. Haleluya. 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 Ndio. Ndio. Yesu, nakushukuru Mungu mkuu mfalme. Bwana unayetawala Jehova, uinuliwe sana Mungu mkuu, maana wewe Bwana unatosha mfalme. Isingekuwa wewe Bwana tusingefika mahali hapa Bwana, lakini kwa sababu ya neema yako na ukuu wako Mungu mkuu Jehova ambao umetupa katika siku ya leo, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Chakwale ambao Bwana wanautii na moyo Bwana wa kufurahia Injili Jehova. Yesu, ninakuinua Mungu mkuu mfalme katika siku ya leo tena Bwana ninakualika Mwokozi, naomba ukaseme na watu hao walio wema ambao wanapenda mambo mema Bwana yako mfalme wa mbinguni. Jehova, naomba Mungu uzima ukamtumia mtumishi wako Bwana, akaseme zile siri zako za mbinguni Jehova, ukamtumie Bwana kama chombo Jehova, lakini zile nguvu za giza jemedari ninaendelea kukanyaga na tisha kila aina ngao za shetani katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, nakualika Mwokozi ukapate kutawala katika jina la Yesu hai, na kila mwenye pumzi anaweza kumshangilia Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Amen.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kabla dozi hazijaanza kupigwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sasa hapa leo ni kindumbwendumbwe. Jamani, haleluya sana. Sasa naomba tufanye kitu kimoja kwa imani. Watu wote tusimame na wanakasfeta wote tusimame. Wengine tunageukia huku kaskazini, wengine tunageukia huku kusini, wengine huku mashariki, wengine huku magharibi. Tufanye chap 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 chap, makamanda wa Yesu. Alafu na nyie mkutano unasimama unanyosha mkono juu katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Sasa sikiliza maelekezo ninayokupa. Sijaona watu wakigeukia kule nyuma kusini kule. Makamanda wa Yesu, geukeni kule, mnanyosha mikono. Sasa tunakwenda kupasua kila giza na uchawi. Amen. Walioko kusini wapigwe, walioko kaskazini wapigwe, walioko mashariki wapigwe, walioko kusini na magharibi wapigwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haya, tunaamuru radi ya Bwana, sema tunapiga radi, Radi iwapasue, wachawi wote, waganga wote, wanaologa
Tunapiga radi. Radi. Iwapasue wachawi wote, waganga wote,
Alafu geukia kwangu tumalizie na ombi la mwisho. Amen. Haya, shika mkono wako, shika kichwa chako. Mwambie Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, jambo lolote ambalo umeliandaa kwenye maisha yangu, ninaomba likatimie siku ya leo.
Bwana Yesu, jambo lolote umeliandaa kwenye maisha Naomba likatimie.
Kila pepo yote aliyekamata ufahamu, naamuru achia fahamu zangu kwa jina la Yesu.
Kila pepo aliyekamata
Nipe roho ya hekima na kufahamu, fahamu zangu zikafunguliwe niweze kulielewa neno lako, na iachilia damu ya Yesu kwenye fahamu zangu. Amen. Sasa uketi. Jamani, haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba nijitambulishe. Sasa hivi yani hata simu ikipigwa hutaki kupokea. Sawa? Hata kama ni mchumba anakupigia mwambie zima kwanza, unaweka kale ka ndege kale ka airplane mode, unasema ngoja nisikize kwanza neno la Bwana ambalo litaniponya. Jamani, haleluya. Wewe usiogope, usiogope, Yesu yuko mahali hapa.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jina langu naitwa GELARD MCHOPA. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwaga mwanafunzi wa Casfeta Tayomi Chuo Kikuu Mzumbe. Jamani, haleluya. Haleluya. Namshukuru kwa neema ya Mungu. Mungu alinisaidia nilimaliza, nina degree yangu, namshukuru Bwana Yesu. Jamani, haleluya. Na kwa sasa nipo Bagamoyo naendelea kumtumikia Mungu na mambo mengine ya kimaisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Lakini niweze kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa wavumilivu, mmefika hapa kwenye mkutano. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema. Na nataka sasa tuende kwenye neno la Mungu. Jamani, haleluya. Wangapi wanapenda kusikia neno la Bwana? Sasa mtu akiumwa anapelekwa hospitali, si ndivyo? Mtu ameugua kweli kweli anapelekwa hospitali dispensary hapa Chakwale, ikishindikana anapelekwa pale hospitali ya mkoa wa Morogoro, ikishindikana kabisa anapelekwa hospitali ya taifa Muhimbili, ikishindikana kabisa anapelekwa nje ya nchi. Lakini leo tunaye Daktari Yesu. Leo mtatibiwa bila ganzi hapa kwa jina la Yesu. Leo kuna watu watatibiwa bila ganzi hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, haleluya. Maana ninamtangaza Yesu ambaye anajua magonjwa ambayo yasiyotibika. Yeye anatibu. Jamani, haleluya.
Amen.
Sijasikia watu wakishangilia makofi na vigelegele. Ujumbe wa jioni ya leo tutakuwa tuna ujumbe mfupi ambao unasema kesi yako imekwisha.
Kesi yako tumeshamaliza.
Sema kesi yangu imekwisha. Kesi yangu imekwisha. Sasa nitakwenda kusoma, naomba msomaji wangu mzuri na wewe ambaye una Biblia utanisomea kile kitabu. Utaanza kitabu cha Yohana sura ya 19, alafu nisomee mstari wa 30 tu. Alafu soma, nitakupa maelekezo. Yohana 19:30.
Yohana 19 mstari wa 30.
Inasemaje?
Maandiko yanasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki.
Soma taratibu. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki.
Tarudia. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Alipokwisha kuipokea ile siki, akasemaje?
alisema, Imekwisha.
Imekwisha. Imekwisha. Haya, bado watu hawajanielewa. Twende kitabu cha Marko tena. Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Sasa hapo Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka ule wa 52. Twende.
Andiko yanasema, wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko,
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko,
pamoja na wanafunzi wake,
pamoja na wanafunzi wake,
na mkutano mkubwa,
na mkutano mkubwa kama hapo wa Chakwale, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu.
mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu,
Moja ya sifa ya Bartimayo, alikuwa ni muombaji, lakini sio muombaji wa maombi wa kushusha moto. Alikuwa anaomba mikono yake, anaomba sadaka. Lakini sifa ya pili, alikuwa ni kipofu, hawezi kuona. Twende.
Alikuwa ameketi kando ya njia.
Alikuwa ameketi kando ya njia, yaani njia inapita, yeye amesimama katikati ya njia, anasubiri atakayepita aombe.
Naye aliposikia ya kwamba
Naye aliposikia akasikia. Hebu shika jina, hebu shika sikio lako mwambie naye aliposikia. Ehe, tuendelee.
ni Yesu Mnazareti,
Ni nani huyu aliposikia kwamba ni nani? Ni Yesu Mnazareti.
ni Yesu Mnazareti,
Jamani, haleluya. Ehe, tuendelee.
ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na
Ehe. Aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, akaanza kupaza sauti yake. Akaanza kupaza sauti yake. Tuendelee.
kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Wengi wakamkemea, unamwambia wewe bwana mdogo vipi, wewe tulia wewe. Lakini
lakini alizidi kupaza sauti.
Lakini yeye hakuangalia wanadamu, akaangalia mimi nataka kupona. Haijalishi wananizuia, haijalishi dini inanikataza, haijalishi wazazi wananikataza, haijalishi mume wangu ananikataza, haijalishi mchumba ananikataza, haijalishi mwalimu wangu ananikataza, ila mimi ninachojua, ninajua Yesu anapita na nataka na mimi leo nipone. Aha, Bartimayo akaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu, ninaomba Yesu nirehemu, nataka kesi yangu iishe leo, nataka ugonjwa ukatike leo, nimeteseka muda mrefu, na leo ninakutangazia yupo Yesu Mgalilaya hapa atakaye kwenda kumaliza kesi yako leo. Jamani, haleluya! Endelea, endelea.
Alizidi kupaza sauti,
Akazidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama akasemaje?
mwiteni.
Mwiteni, mwiteni, mwiteni.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambiaje? Jipe moyo, inuka anakuita. Na mimi leo nakwambia Yesu anakuita jioni ya leo katika jina la Yesu. Na leo Bwana anakwenda kukufungua katika jina la Yesu. Waliokuloga wakakufungia kwenye mashimo leo watashangaa umechomoka. Alafu wakikuuliza umechomokaje, waambie nimetumia Yesu. Wakikwambia umetumia ilizi gani, waambie nimetumia Yesu. Wakikwambia umetumia maji gani, waambie nimetumia Yesu. Wakikwambia umeenda kwa mganga gani, waambie nimembeba Yesu. Jamani, haleluya!
Amen.
Sasa ngoja nikupe vitu kidogo. Jamani, haleluya. Kwanza Bartimayo alipogundua kwanza yeye ni kipofu alafu anaombaomba. Jambo la kwanza ambalo najifunza kwa Bartimayo, alianza kusikia. Na Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nataka nikwambie, ili wewe upone unahitaji neno la Kristo ulisikie. Na ndio maana leo ninakutangazia lisikie neno la Kristo jioni ya leo, ili imani iumbike ndani yako, ili imani ianze kujengeka ndani yako. Kumbe Bartimayo alianza kusikia ya kwamba Yesu anaponya. Aliposikia kwa masikio yake mawili, imani ikajengeka, akasema aha, kama Yesu alimponya yule, ataniponya na mimi. Kama Yesu alimponya na yule, ataniponya na mimi. Kama Yesu alimfungua mama yule, atanifungua na mimi. Na leo ninakutangazia Yesu aliyeniokoa kwenye mashimo, Yesu aliyenitoa kwenye vifungo, yupo mahali hapa, atakwenda kukutoa, atakwenda kuitoa familia yako, atakwenda kuwatoa watoto wako. Jamani, haleluya!
Amen.
Yaani leo tutampasua shetani, tutamgaragaza hapa hapa, watagaragazwa hapa hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokufunga watagaragazwa hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokamata maisha yako watagaragara mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, haleluya! Sasa jambo la pili, aliposikia akaona Bwana, kusikia haitoshi, naomba nifanyie kazi. Yesu umesikia walokole, Mungu walokole anatisha. Unasema yani mimi na dini yangu. Utabaki na dini yako hivyo hivyo. Lakini wale wenye dini wakisikia Yesu anapona, wanasema ninatoka kwenye dini yangu, namfuata Yesu hatua kwa hatua, namfuata Yesu hatua kwa hatua, namfuata Yesu hatua kwa hatua. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Sasa tulia kidogo, sema ehe.
Amen.
Jamaa huyo akaona no, ninamfuata Yesu. Haijalishi ukoo wangu hakuna mtu aliyeokoka, haijalishi ukoo wangu amenifikia nini, lakini mimi naamua kumfuata Yesu. Nataka kesi yangu iishe. Yule Bartimayo akaamua kuita, akasema Yesu. Na ndio maana ili uokoke lazima ukiri kwa kinywa chako. Kuna wengine wanasema nimeokoka, lakini midomo yao haijakiri. Maandiko yanasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwamba moyoni mwako alikufa na kufufuka, nawe utaokoka. Bartimayo akazingatia, akaanza kukiri, akaita Yesu, akaita Yesu. Kwa Kiingereza akaita Jesus, I call you Jesus. Bartimayo aligundua siri, akasema hapana Bwana, mimi ninaamua kwenda kwa Yesu. Akamwendea Yesu akasema, Baba Yesu, naomba unirehemu. Yesu akasikia kutoka ndani, akasema mwanangu, nimekuona. Na leo Yesu anakuona, na leo Yesu anakuona. Jamani, haleluya. Kuna watu wanatenda dhambi, wanajificha kwenye madhehebu na makanisa na kwenye dini. Hata uombe ukafunga siku 40 kavu wapi, kama dhambi zako hazijaoshwa usikiwi. Haleluya! Ndio maana tunakutangazia tubu leo, umpokee Yesu, maisha yako yatabadilishwa, hautabaki kama ulivyo. Bartimayo alipoamua kuita Yesu, naomba nirehemu, lile neno nirehemu, ile inawakilisha toba, ile inawakilisha toba, na toba ya kweli inaangalia: moja, umetambua kosa lako; mbili, umejutia; namba tatu, unatubu hiyo dhambi yako, umegundua kwamba umefanya uzinzi na umegundua kwamba na ukajuta ndani yako, ukasema hapana, ninakabidhi msalabani, nataka kesi yangu iishe leo, nataka kesi yangu iishe leo. Jamani, haleluya! Leo kesi zinakwisha kwa jina la Yesu. Pale Golgotha alizimaliza Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema imekwisha, na leo ninatangaza imekwisha kwa jina la Yesu. Na leo natangaza magonjwa yamekwisha, upofu umekwisha, matatizo yamekwisha katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa unaweza ukajiuliza machache, nataka nikupe vitu vingine vichache. Amen. Sasa kwa nini nimekwambia kesi yako imekwisha? Kwa sababu kesi, wapo wanasheria mbalimbali wanaweza wakatafsiri kesi, sawa? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Maana rahisi pia ya kesi mtu ana ni malalamiko fulani. Sasa Bartimayo aligundua kesi yake ya kwamba mimi siwezi kuona, na jicho Mungu aliliumba ili kuona mambo mengi, kuona pia utukufu wa Mungu. Bartimayo akagundua kwamba siwezi kuona, lakini hii kesi nimesikia mwanaume Yesu anaponya, nataka na mimi niponye, nataka na mimi nipone. Jamani, haleluya! Imani ikajengeka ndani yake. Baadaye akaanza kupaza sauti. Yesu akamwambia, mwanangu njoo. Unapoomba maombi ya toba na kutakaswa, Yesu anakukaribia. Ndio maana Mungu anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Kumbe kumkaribia Mungu, unamwambia Baba, mimi siwezi peke yangu, ninatubu dhambi zangu, Yesu nakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kweli mimi ni kiongozi wa dini, ni kweli mimi ni baba wa familia, lakini hiyo haijatosha kunitoa kwenye vifungo, haijatosha kunitoa kwenye mashimo. Ninachojua Baba, msaada unatoka kwako. Ninachojua Yesu, nguvu ni za kwako, na waliokukimbilia hawakubaki kama walivyo. Waliokukimbilia, Biblia inaniambia kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakakaa salama. Kumbe ukikimbilia kwa Yesu unakaa salama. Haleluya!
Amen.
Sasa kuna maeneo watu ambapo wamefungwa, nataka nizungumze hapo. Hizo ni kesi mbalimbali za kifamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maeneo ambapo watu wanatakiwa kesi zao leo tunatakiwa tuzishughulikie, na Mungu amenipa maagizo nizishughulikie leo kwa jina la Yesu, nizishughulikie leo kwa jina la Yesu.
Na leo ninatangaza kila misingi ya gereza iliyofunga iliyokufunga leo inakwenda kuvunjika vunjika kwa jina la Yesu. Kuna kitu kimoja kinaitwa laana. Laana ni kifungo namba moja ambacho mwanadamu amefungwa. Laana, tafsiri ya laana ni matokeo, yani ni matokeo ya kosa la mtu mmoja. Matokeo ya ile dhambi aliyofanya mtu mmoja yanaigharimu taifa, yanaigharimu nchi, yanaigharimu familia, yanagharimu ukoo, yanamgharimu na yeye peke yake. Adamu anatenda dhambi, anakula lile tunda. Ile dhambi anayoifanya inaathiri mpaka leo, mpaka kesho. Ile ndio tunaita laana, inatembea kizazi hata kizazi. Si mnanielewa? Nataka niende taratibu ili hapo utoke hapa, Yesu akusaidie katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Na hakuna laana itakayobaki ndani yako leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa laana ni matokeo yanayotokana na mtu mmoja kufanya dhambi. Yale matokeo, madhara yake yanakuja kuathiri vizazi hata vizazi. Kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia anasema baba zetu wametenda dhambi, hata wako na sisi tumeyachukua maovu yao. Yeremia aligundua ya kwamba kwa nini tunateseka ni kwa sababu ya matokeo ya baba zetu waliotuzaa. Walifanya dhambi, wakaabudu miungu mingine. Yale matokeo ya kuabudu miungu mingine ndio tunayarithi mpaka sasa hivi. Ukiona kwenye familia kuna matatizo yanayofanana, ujue kuna uwepo wa laana kwenye familia. Kuna magonjwa ya kurithi, kuna visukari vya kurithi. Nataka nikwambie magonjwa yote wanayorithi hiyo ni kutokana na laana za ukoo. Na laana ya ukoo inatokanaje? Ni kwa sababu mwanzilishi wa ukoo alianzisha huo ukoo, alifanya dhambi. Ile dhambi matokeo yake inatembea kizazi hata kizazi. Kwenye kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 5, maandiko yananiambia kwamba mimi ni Mungu ambaye napatiliza maasi kizazi cha tatu hata cha nne. Kizazi kimoja kipite ni miaka 100. Kumbe laana inaweza ikatembea vizazi vitatu hata vinne, yani miaka 400. Tatizo unaloliona kwenye familia yenu lilianzia miaka 400 iliyopita. Lakini Yesu leo ameniambia, wanangu, waambie wanangu watu wa Chakwale ya kwamba kesi yao imekwisha, kesi ya ukoo imekwisha. Leo laana zitavunjwa katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa amesoma, msomi mzuri kabisa. Baada ya kusoma, ila alikuwa hana Yesu. Amesoma, ni msomi mzuri, ana PhD, lakini cha ajabu alirudi kuwa mlinzi. Mtu ana degree 3 anarudi kuwa mlinzi. Kumbe kwenye ukoo wao kuna laana ipo. Ile laana kwenye ulimwengu wa roho inamsoma. Huyu amezaliwa kwenye familia hii, familia ina laana imefungwa. Kwa hiyo jamaa anapambana, hachomoki, ni kwa sababu kuna laana. Lakini alipogundua kwamba hapana, hapana, akashtuka, akasema ni kweli dini ninayo, ni kweli nina cheo, ni kweli nina mavazi, lakini nimekosa Yesu, nimekosa Yesu. Akaamua kugeuka, Yesu akamfungua na laana. Jamani, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unaona watoto wanazaliwa, kuna wanawake wanaharibu mimba zinaharibika, haieleweki. Nataka nikwambie, baba mwanamke wa kwanza aliharibu mimba, hakuzaa. Hivyo hivyo nikupe mfano kwenye Biblia mfupi, alafu tuendelee. Mfano, Ibrahimu alikuwa na tatizo la utasa, mke wake Sara. Ibrahimu anakuja kupata mtoto wakati wa uzee, Isaka. Isaka naye anakuja kuoa mwanamke Rebeka. Rebeka anakuja kupata shida kwenye uzazi. Anazaliwa Yakobo baadaye. Yakobo anakuja kuoa wanawake wawili, Lea pamoja na Raheli. Raheli anapata shida kwenye uzao. Jamani, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Umeona vitu vinavyotembea hivi? Umeona laana zinapotembea? Sasa Yesu ametutuma leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kama Casfeta Tayomi Mzumbe, tuna kila wajibu wa kushughulika na laana zilizokukamata, laana walizofunga familia yenu, leo zitavunjika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Lakini nikupe mfano mwingine kwenye Biblia. Natoa kwenye Biblia alafu tutaenda tumalizie. Sawa jamani? Kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Mnangapi mnamfahamu Musa? Mnasikia Musa eh? Sasa Musa alitokea kabila la Lawi. Sikia nikwambie, Lawi alikuwa ni mtoto miongoni mwa watoto wa Yakobo. Lakini Lawi alikuwa ni mtu mwenye hasira. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Yakobo alimlaani Lawi kwa sababu ya hasira yake. Jamani, tunaelewa? Ile hasira Ilikuwepo kwenye kizazi cha Lawi. Musa anazaliwa kwenye ukoo wa Lawi, ile hasira, ile laana ya hasira bado ipo. Na kilichomfanya Musa asiingie kwenye nchi ya ahadi ni kwa sababu ya hasira. Wana Israeli wametenda dhambi, ile hasira ikamfanya aende kinyume na maagizo ya Mungu. Sio, mnanielewa? Mnanielewa eh? Tunaenda, natamani niende taratibu ili uweze kuelewa. Leo ni mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Leo tutakwenda kuiambia matatizo bye bye. Mimi nimeokoka, nina Yesu ndani.
Amen. Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Nimalizie na mfano wa mwisho kwenye Biblia. Kuna bwana mmoja anaitwa Daudi. Daudi mwana wa Yese. Daudi alikuwa ni mfalme katika Israeli, lakini katika safari ya imani ya Daudi, Daudi alijikuta anaoa wanawake wengi na alianguka kwenye dhambi ya uzinzi na zinaa. Lakini Daudi ukoo aliyotokea, anatokea kabila la Yuda. Yuda alikuwa ni miongoni mwa mtoto wa Yakobo. Lakini Yuda jambo lake la ajabu linanishangaza. Yuda alikuja kulala na mkwe wake. Yaani Yuda alizaa watoto, mtoto wake mmoja akaoa binti, mtoto wake akafa, yule binti akawa amebaki. Yuda baadaye kwa ujinga wake akaja akalala na yule mkwe wake. Ndio Daudi anatokea kwenye hiyo. Alafu kuna mtoto wa Daudi anaitwa Sulemani, anakuja kufanya mambo ya ajabu kuliko hata baba yake, anaoa wanawake 1000. Wewe hapo unalala na wanawake wawili. Watu walitembea na wanawake 1000, lakini Yesu aliwabadilisha. Na leo Yesu atakwenda kubadilisha historia yako. Na leo Yesu atakwenda kugeuza historia yako. Na leo Yesu atakwenda kubadilisha historia yako. Yesu alibadilisha historia ya Bartimayo, akayabadilisha maisha ya Bartimayo. Na leo anakwenda kuyabadilisha maisha yako. Na leo anakwenda kubadilisha uzao wako. Na leo anakwenda kubadilisha watoto wako. Na leo anakwenda kubadilisha kizazi chako. Jamani, haleluya! Haya, nikupe mfano wangu mimi binafsi. Kabla sijaokoka, nimezaliwa familia ambayo wanategemea mambo ya mizimu na ni watu wa dini, wameshikilia dini kweli. Mimi nimezaliwa huko, nikatembea kwenye dini, nikaishi kwenye dini, nikashika mapokeo ya dini, lakini kumbe kwenye ukoo wetu kuna laana. Hakuna anayesoma, ndoa zenyewe zinasumbua wanawake wengi. Usione mtu anaoa wanawake wawili watatu, anaongeza wanne. Nikwambie kitu, kwenye Biblia mke mmoja mume mmoja, hao wengine wote ni batili kwa jina la Yesu. Familia yoyote ambayo baba ana wanawake wengi, lazima kuna vifungo vikali. Vifungo vikali vinatokea hapo kwenye wanawake wengi. Suleimani mwenyewe alibadilishwa kwa sababu ya ndoa za wanawake wengi, akabadilishwa. Sasa wakati naendelea, nikaja nikaokoka. Yesu akaja akanionyesha, unaona vifungo hivi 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 ni kwa sababu ya laana. Hata ufanyeje, ile laana ipo mpaka utakapoamua kuivunja kwa jina la Yesu, ndipo utakapokuwa salama. Ndio maana siku tulikuwa tunaumwa, yaani mimi nilikuwa natumia vidonge, mavidonge tu chumbani, mavidonge nini, magonjwa ya kurithi. Lakini Yesu aliponitokea, nilipomwamini Yesu, kuokoka ni uzima wewe, kuokoka ni ujanja, kuokoka sio ushamba wewe. Waliookoka wana amani, waliompokea Yesu wana amani, waliokubali kutembea na Yesu wana amani, waliokubali kutembea na Baba wana amani, walioamua kupokea uwezo wa Mungu wana amani, walioamua kubadilisha njia zao wakasema ninakufuata Yesu, haijalishi wako salama. Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Baada ya hapo Yesu akanifungua, nikawa niko hai. Kwenye dhambi nikawa nimekufa, lakini kwa Yesu nikawa hai. Nikupe mfano huu, usidharau wokovu. Wokovu uko kwa ajili yako. Ukiokoka, unapotenda dhambi, kuzimu anakuhesabu wewe uko hai. Ukiokoka, kuzimu unakuwa umekufa. Kuna wachawi fulani walienda kumloga mtumishi mmoja wa Mungu. Wanaenda kumloga, kila wakimloga, wakimsearch kule kwenye ulimwengu wa roho kuzimu, wanaona huyu mtu alishakufa zamani. Lakini mbona tukikutana naye tunakuta jamaa anadunda tu, ana siri gani? Wachawi wanawinda. Wakagundua kumbe ukiokoka kuzimu unakufa, alafu mbinguni unakuwa hai. Amua kuokoka na wewe leo.
Amen.
Mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Usipompa Yesu maisha yako yatadhulumiwa sana. Biblia inaniambia maisha ya watu wengi yamedhulumiwa. Kwa hiyo kitu kingine, Yesu maisha yako. Tumalizie andiko la mwisho alafu tukaombe. Jamani, haleluya. Nisomee Wakolosai 1:13, tutamalizia hapo. Nataka niombe na watu, sitamani nitumie muda mrefu, lakini yupo Yesu hapa ambaye anakwenda kukufungua jioni ya leo. Karibu msomaji wangu.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
1. Ndiyo.
Maandiko yanasema,
Yanasemaje?
naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana,
Kumbe unapookoka unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa nuru,
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kumbe kazi ya Yesu mojawapo ni kuhamisha watu kwenye vifungo vya giza, kwenye nguvu za giza, kwenda kwenye ufalme wa nuru. Na ndio maana tukiokoka, ukiokoka unasamehewa, dhambi zako zinaponywa, unapewa nguvu na uwezo wa kuwakanyaga wachawi, wa kuwaponda vichwa, wa kuwasambaratisha na wao wakateketea. Kumbe faida ya kuokoka, faida za kumkimbilia Yesu, unahamishwa kutoka kwenye nguvu za giza, unahamishwa unawekwa kwenye nguvu za Mungu aliye hai. Na leo nataka uhame kwenye nguvu za giza, uhamie kwenye nguvu za nuru.
Amen.
Utoke kwenye uchawi, uhamie kwa Yesu. Utoke kwenye uganga, uhamie kwa Yesu. Utoke kwenye kuvaa hirizi zisizokuwa na kazi, uamue kutembea kifua mbele, uamue kutembea kibabe. Tuliokoka tunatembea kibabe, hatutishiki. Na kama unaweza njoo, utapasuka hapa hapa kwa jina la Yesu. Amua kumpa Yesu maisha yako, dhambi zako zitaponywa, magonjwa yataondoka na kesi yako itakwisha. Jamani, haleluya!
Amen. Amen.
Kuna mama mmoja alikuwa na mume wake. Yule mama alikuwa ameolewa. Mama alikuwa anampenda mume wake, lakini yule mama alihudhuria mkutano wa Injili kama hivi, akampa Yesu maisha. Alipompa Yesu maisha, akarudi nyumbani, akamwambia mume wake, mume wangu, unajua ukiokoka unatabasamu eh? Yaani tabasamu linakuwepo, ila ukiwa na dhambi unanuna kama umemeza kibuyu. Ila ukiokoka bwana, tabasamu linarudi, yaani linaonekana, linaonekana. Kwa Yesu ni kuzuri, ni amani, ni ushindi na uzima. Yule mama amerudi nyumbani, mume wangu, yaani nimeokoka, yaani nimesikia Mungu anatenda, yaani mimi vifungo vyangu vimefunguliwa. Yule mwanaume akasema, unasemaje? Umebadili dini? Wewe mwanamke. Akanuna mwanaume kweli kweli, amevimba kweli kweli, anasema kwanza subiri, nitakukomesha. Wewe umeamua kumpa Yesu maisha, kwanza nakuacha, naongeza mke wa pili. Yule mama akasema, mume wangu, kwani kosa jamani kumpa Yesu maisha? Hivi jamani, niulize makutano, kwani ni dhambi kuokoka? Sio dhambi eh? Kwanza hatubadilishi dini, tunaokoka, tunabadilishwa asili yetu, tunakuwa asili ya mbinguni. Tunatokana na dhambi. Kuokoka sio kuhama dini. Kuokoka tunahama kwenye dhambi, tunahamia kwenye nuru, kwenye uzima wa milele.
Amen.
Jamani, haleluya! Yule mwanaume akavimba kweli kweli. Sasa akasema, subiri, huyu mwanamke mtamkomesha. Asubuhi yake yule mwanaume usiku wa kumsemesha akavimba kweli kweli. Yule mama akawa anafua nguo. Sasa anafua nguo, bahati mbaya alikuwa ameivua pete yake, ameiweka pete ya ndoa. Yule mwanaume akasema, ehe, huyu nitamkomesha. Akachukua pete yake akaificha mfukoni, akasema huyu mwanamke, hii pete naenda kuitupa baharini, alafu tuone huyo Yesu wake aliyembeba atamuokoaje. Mwanaume akaenda huko baharini akaitupa ile pete. Mwanamke amefua, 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 amemaliza. Mume wake akapiga simu, we mama, baadaye bwana, nataka nione pete yangu bwana, nionyeshe pete ya ndoa. Akamwambia sawa mume wangu, haina shida. Yeye anajua siku na mahali aliweka, wakati anafua atairudia. Anarudi pete hamna. Mungu wangu, kachanganyikiwa, pete iko wapi? Huyu mwanaume huyu anatokea kanda maalum kule, na anajua anatoa kipigo kweli.
Akasema leo nitakufa. Alikimbilia, aliamua kwenda kwa mchungaji. Akasema, mchungaji, mimi nimetafuta pete yangu lakini sioni, na mume wangu amesema baadaye anaitaka pete, asipoiona atanipiga na ananiua na ndoa inaishia hapo. Yule mchungaji, mama, usiogope, yuko Yesu hapa anayetengeneza. Akamuombea. Sasa sikia mambo ya Yesu, wewe usicheze na Yesu. Usicheze na Yesu. Hapa ndipo ninapompenda Yesu wa Galilaya. Hapa ndipo ninapompenda Yesu aliyemfungua Bartimayo. Sikia kilichotokea. Wakati yule mwanaume ameenda kukukuku, akatupa ile pete baharini. Akasema leo mwanamke naenda kumnywea bia ili nimnyooshe vizuri. Jamani, wewe waliookoka wana faida, hawanywi bia. Wao wanakunywa maombi na Injili na utakatifu. Sasa yule mwanaume akaenda akalewa akalewa. Kumbe Bwana alipoitupa ile pete ilienda kumezwa na samaki. Yesu akatuma samaki akaimeza. Alafu yule samaki akaenda akavuliwa na mvuvi. Alipovuliwa na mvuvi akaenda akawekwa sokoni. Yule mama jioni jioni kama mida kama akasema niende kwa nikanunue samaki mume wangu asije akanidunda, maana najua anapenda samaki. Wamama muwapende waume zenu, muwapikie vizuri. Muwapikie vizuri. Yule mwanamke akisema huyu mwanaume kwa sababu leo nimemkosea, naomba leo nikamwandalie samaki mzuri mzuri. Muandalie mume wako samaki mzuri mzuri, usiwekee michicha, mwekee samaki nzuri nzuri akupende kwa jina la Yesu. Na leo nitakuombea wenye ndoa wote, tutawaombea kwa jina la Yesu. Hakuna ndoa itakayovunjika hapa kwa jina la Yesu. Yule mwanamke akaenda akanunua samaki mkubwa, akasema huyu mwenyewe, kumbe ndani ya samaki kuna pete yake. Akapeleka, akaenda naye nyumbani, akaanza kumwandaa samaki, akampesha, akakuta pete, akasema mbona kama pete yangu ile inafaa. Akavaa, akakaanga vizuri, akamsubiri mume wake. Haleluya, haleluya. Mwanaume akawa amerudi usiku, amelewa chakari, ameandaa mapanga, anamwita mke wake, wewe mbwa wewe. Tuliokoka hatuhitaji mbwa. Unajua ukiokoka wewe mwanaume unamwita mkeo majina mazuri mazuri. Usimwite kahaba majina mazuri mazuri, ni ushamba kwa jina la Yesu. Mwite mkeo majina mazuri, eh? My nani, my kaptula, eh. Akamwita mke wake mbwa. Na akasema wewe mwanamke leo nakuchinja, pete yangu iko wapi? Mume wangu karibu mezani. Unaona watu waliokoka wanavyoheshimu, eh? Wanapiga na magoti. Sasa wewe mwanamke unamwekea mume wako hivi. Okoka leo, utengenezwe, ubadilishwe, utengenezwe, ubadilishwe.
Amen.
Mume wangu karibu mezani baba. Wewe mwanamke nataka mume wangu kuja kata umepumzika jamani, upate hata. Mwanaume ana ghadhabu, naomba pete yangu. Akamwambia hii hapa. Mwanaume pale pale pombe zikaisha. Akamwambia mke wangu, kitu nilichokifanya namtaka Yesu uliye naye. Ninamtaka Yesu uliye naye.
Amen.
Na Yesu ninayemtangaza yuko mahali hapa. Yesu aliyerekebisha ndoa ya yule mama. Yule mama alitakiwa aachike lakini hakuachika. Ni kwa sababu ya kesi yake Yesu aliimaliza. Na leo ninatangaza kwa jina la Yesu, kesi yako inakwenda kuisha. Kesi ya magonjwa inaisha. Kesi ya kukataliwa inaisha. Kesi ya umasikini leo inaisha. Na kila mwenye kesi leo ataondoka mzima. Ataondoka mzima. Maandiko yananitia moyo, yanasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Inawezekana umepanda kwa machozi, umelia muda mrefu, lakini leo Yesu ananiambia utavuna kwa kelele za furaha, utatoka ni mshindi. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yule mwanaume akasema, mama, hapana, hapana, namtaka Yesu wako. Akamwamsha asubuhi, mama, nipeleke kwa mchungaji wako, nataka nimpokee Yesu. Yule mwanaume akakimbia akaenda kumpokea Yesu. Yesu watu wajaribu, Yesu watu wanatisha. Jina lake linapita majina yote, hata wachawi wanajua, waganga wanajua. Lipo jina la Yesu leo, lipo uwezo wa Yesu leo. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu hajaribiwi, Yesu hajaribiwi. Yule mwanaume akasema namtaka Yesu uliye naye.
Unataka umjaribu Yesu? Hajaribiwi. Shetani mwenyewe alikiona cha moto, alifikiri ameshinda, akasema mwanaume huyu mimi nina uwezo wa kujitoa mwenyewe uhai wangu na nikaurudisha. Mwanaume akajitoa uhai wake, akaenda msalabani, akaanguka ardhini, alafu siku ya tatu akaamka. Waanzilishi wote wa dini wamekufa, makaburi yao yapo na mifupa yao ipo, hata leo tutakuonesha. Lakini mwanaume Yesu jina lake lina herufi nne, halina herufi nyingi. Yapo majina mengi, yapo majina mengi yana herufi nyingi, lakini jina la Yesu lina herufi chache. Sio kama majina ya kina Mchopa yana herufi nyingi alafu hayaponi, lakini jina la Yesu lina herufi nne, lakini utendaji wake hata wachawi wanajua, hata waganga wanajua, nguvu za giza zinajua jina la Yesu. Jamani, haleluya!
Amen, amen.
Yesu ni mzuri jamani, haleluya! Yesu ni mzuri.
Amen.
Wangapi wanamtaka Yesu jioni ya leo? Wangapi wanataka kesi zao ziishe? Kama kuna mtu anayetaka kesi yake iishe, nyosha mkono wako juu. Kama unataka leo kesi yako iishe, kama ni magonjwa, sikia. Kuna mwanamke mmoja aliishiwa, nikupe mfano wa mwisho. Kuna mwanamke mmoja, ushuhuda wa kweli. Kwa Yesu hatutungi shuhuda sisi. Hizi ni shuhuda za kweli. Yesu tumeziona kwa macho yetu na tumeziona Yesu anafanya kwa watu. Mwanamke mmoja alikuwa ameishiwa damu, na damu ili mtu awekewe inatakiwa isikae zaidi ya siku tatu. Ikikaa zaidi ya siku tatu hiyo imeharibika. Mwanamke ameishiwa damu zote, hospitali zote damu ndio hivyo, damu ameishiwa. Ikabidi sasa watafute namna, wakasema sasa tunafanyaje mwanamke na damu hapa zimeshakaa siku tatu, hatuwezi tukamwingizia huyu mwanamke. Ila cha ajabu, wakasema sasa tunampeleka hospitali, hospitali kubwa ambapo usafiri wake ni masaa marefu kutembea. Lakini yule mama alisikia kama Bartimayo alivyosikia ya kwamba Yesu anapita, Yesu anaponya. Kama ambavyo umesikia Yesu anaponya, ukaona leo anaponya. Akabidi aite Yesu. Wakati akiwa njiani, Yesu, Yesu, alishangaa mbingu imefunguka, dripu ya mbinguni imetoka, imeshuka mpaka kwenye mwili wake, akaingiziwa damu ya mbinguni, damu ya miujiza. Kuna watu wameishiwa damu, lakini Yesu aliwaongeza damu. Jamani, haleluya! Naomba tusimame, simame, simame, simame. Yupo Yesu hapa. Ambaye unaona kesi yako, una kesi yako, utanyosha mkono. Leo ni muda wa kwenda kumaliza kesi zako. Naomba kama una kesi ngumu, unaona hii, yupo Yesu ameshaanza kufanya kazi. Yupo Yesu ameanza kufanya. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Watu wana kesi zao hapa. Alafu kuna watu, sikia, kuna watu hapa, kuna watu hapa, kuna watu hapa, maisha yenu yamechukuliwa, yamedhulumiwa na nguvu za giza. Kuna mtu fulani alikuwa anatembea. Kuna watu hapa wachawi wamechukua nyayo zenu wamewaweka kule kwenye falme za giza. Mwekeni hapo, mwekeni hapo, mwacheni hapo, hata mkiweka kwenye kiti sawa. Yuko Yesu hapa na hakuna nguvu ya giza itakayosimama hapa hapa. Hakuna nguvu ya giza itakayosimama hapa hapa. Sogea, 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 mstari wako, sogea hapa mpaka hapo, sogeni hapa. Kuna watu mmedhulumiwa, sikiliza. Kuna watu mnasumbuka na magonjwa ya ukoo, mpo hapa, mpo na magonjwa ya kurithi, mpo hapa. Kuna watu mna kansa, kuna wanawake hapa wana kansa ya kizazi, kansa ya matiti, wako hapa, lakini yuko Yesu hapa. By fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Sogeni na upande ule, kaeni na upande ule, msiogope. Yaani niwaambie Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa, kesi yako alishaimaliza miaka 2000 iliyopita. Funika macho, naanza kuomba hapa. Ninaachilia wingu la Roho Mtakatifu hapa.
Achilia radi za moto. Naachilia radi za moto. Funika macho, funika macho niombe na wewe. Funika macho. Nataka niachilie moto hapa. Nataka niachilie moto hapo utawaka, moto hapo utawaka. Ninaamuru katika jina la Yesu. Ninaamuru katika jina la Yesu. Ile nguvu iliyomponya Bartimayo ninaita sasa. Naamuru moto, moto, moto. Naamuru moto kwa jina la Yesu. Wewe ambaye wachawi wamechukua kesi yako, wamekuweka kwenye mashimo, naamuru achia. Mliochukuliwa maisha yenu, kuna watu wamechukuliwa hapa. Kuna watu wamechukuliwa, wameibiwa nyota zao. Yeyote aliyechukuliwa nyota yake hapa, naiamuru, naamuru achie. Haya, kwa jina la Yesu. Achia pepo aliyekaa ndani yake kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Ninaamuru radi ya Roho Mtakatifu ipenye. Haya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Natuma nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Fire! Funika macho, funika macho. Mungu anahudumia hapa. Kuna Mungu anatembea hapa, Mungu anatembea hapa. Ninawachilia malaika, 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 malaika anayeshughulika na vifungo. Anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia! Nguvu za Mungu zimeanza kushuka. Ndio, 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 ndio. Wahudumu, ukiona mtu amekamata, shikeni. Ndio, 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 ndio. Kuna mwingine hapa namuona. Haya, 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 pepo, toka, toka, achia! By fire, by fire. Haya, wewe, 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 pepo uliyekaa